The Kikuyu Council of Elders expresses dismay with the lack of common decency and moral responsibility exhibited by Northeastern leader, politician, and Health Cabinet Secretary of the Government of Kenya, Mr. Aden Duale, in a recent public address. Duale's speech, made in deliberate and measured words, comparing the Kikuyu community to hyenas, conveys sweeping contempt and bitterness against an entire community. On behalf of the Kikuyu community, the Kikuyu Council firmly states the following. Mr. Duale, your condemnation has caused deep injury to this community. You did not spare children or their mothers, the young or the elderly, the sick in hospitals and at homes, laborers or the jobless, leaders or the led. You condemned us whole. No Kenyan leader of your national and official stature has caused such harm to so many with his tongue.
Rais wetu aeleze hawa maofisa wake na mawaziri wake wakome kabisa kutukana Wakikuyu na haki zetu zilindwe katika nchi hii. Na hii hasira ambayo inaendelea haiwezi kuleta uzuri katika Kenya. Inaweza kuleta farakano mbaya sana, na lazima ikome, na ikome mara moja. Tumefika mwisho wa maneno na hatutaki tena kusikia mtu akitukana jamii ya Wakikuyu. Na sisi kama Kikuyu Council of Elders tunaongea kwa niaba ya jamii ya Wakikuyu, na hasira yao tunaijua, naendelea kuwa hasira ya juu zaidi. Kwa hivyo tafadhali Rais, ingilia watu wako, uwanyamazishe, ndio tuone kwamba hata sisi ni Wakenya ambao wanaheshimiwa.
Our Gen Zs and youth require to see harmonious, peaceful leadership from individuals of his stature, so that they do not look at each other as a tribe, nor do they look at each other as anything else but Kenyan. He needs to understand his job is to bring people together.
Kura zijazo ambazo tuta vote next year August, tujue tuta vote namna gani. Tuna vote kura zetu pahali tutapewa heshima na pahali tutakaa na amani, pahali tutaruhusiwa kufanya kazi sisi na watoto wetu na hata mabwana zetu.